Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amemtaka waziri wa michezo Ababu Namwamba kutekeleza ahadi za kukamilishwa ujenzi wa uwanja wa michezo wa Kipchoge Keino. Bii amesema wamechoka na ahadi na safari za waziri huyo kwenye uwanja huo ilhali hakuna chochote kinachoendelea. John Wanyama na taarifa hiyo.
Uwanja huu wa Kipchoge Keino mjini Eldoret ulianza kujengwa mwaka 2011 na hadi sasa hakuna dalili ya kukamilika hivi karibuni. Gavana Jonathan Bii amekadhabishwa na kujikokota kwa kazi hapa.
Juzi tumekuwa na waziri Namwamba na tukamwambia Namwamba, hii si mara ya kwanza ukuje kwa hiyo stadium ya Kipchoge. Ni ulikuja siku ile tukaenda na wewe pale na ukafadisha sura, nikafikiri kazi itafanyika, hakuna kitu ilifanyika. Jana juzi ukakuja tena na pamoja na PS wako, nikaona sura nikafikiri sasa itaisha tena. So tunataka kusema, ambia sisi ukweli.
Bii ameongeza kuwa anashangazwa ni vipi eneo hili ambalo ndilo chimbuko la riadha na miamba wa riadha hutoka na hakuna hata mahali pa kufanyia mazoezi.
Kama hii kitu haifanyiki, utuambie haifanyiki. Kulikuwa nikuwa na matumaini yenye hakuna. Kakamega Stadium yao ni tayari, Kisumu Stadium yao ni tayari, kule mahali pengine ni tayari. Hii yetu mahali tunasema ni County of Champions. Champion kitu gani na hakuna stadium hapa?
The length of time it has taken to get this facility to this level is criminal, absolutely criminal.
Gavana huyo amemsuta Namwamba kwa safari zake za mara kwa mara hapa na maneno yenye vitisho bila vitendo. Ni takriban miaka 11 tangu uwanja huu uanze kujengwa, huku wakazi wakijiuliza watapewa ahadi mpaka lini na serikali ndiposa uwanja huu uweze kukamilika. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu.